Hello, habari zenu, mkoje na hali, mwajisikiaje? Mimi niko salama kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama wewe ndio siku yako ya kwanza unanitembelea hapa, niseme karibu sana, uko sehemu salama kabisa. Basi unapaswa kutulia hapa uweze kupata madarasa mbalimbali. Kama ambavyo unasema kila siku, kabla huja endelea kusikiliza madarasa yangu ama kusikiliza vipindi vyangu. Hii channel haipingani na dini yoyote ile, bali tunajifunza kutumia vitu ambavyo vimeumbwa na yule aliyetuumba katika hii dunia ili tuweze kunufaika navyo, kwa sababu vingekuwa vina maana basi visingeumbwa katika ulimwengu. Kwa hiyo kama vimeumbwa inatakiwa sisi tuweze kujua pia kwa nini vimeumbwa na vinatumikaje. Basi leo nimewaletea hiki kiduduana. Kila mtu anajua inaitwa miski. Kuna aina nyingi za miski, lakini leo nitazungumzia hii miski ambayo ni rangi ya maji. Usiende tu dukani ukasema kwamba nahitaji miski, hapana. Nenda dukani sema nahitaji miski rangi ya maji, kwa sababu ndio ninazungumzia leo hapa. Kuna miski nyekundu, kuna miski nyeusi, kuna miski rangi ya maziwa. Na hii uioni vizuri kwa sababu ndani iko kama rangi ya maji, lakini ina asili ya kunatanata. Kabla sijaendelea na hili darasa, kwa wewe mgeni ambaye ndo kwanza unatutembelea hapa siku ya leo, hakikisha unashika maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Sasa nakwenda kueleza faida ya kutumia hii miski rangi ya maji. Ijapokuwa wengi mnajua sana kuhusiana inavyotumika kwenye masuala ya mapenzi, lakini mimi nitaanza kwanza faida zingine kisha nitamalizia hiyo ya mapenzi, kwa sababu wengi wanapenda sana mapenzi. Kwa hiyo hiyo faida itakuwa katikati ama mwishoni. Hakikisha unaangalia hii video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujipatia uondo mzima. Kitu cha kwanza, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya nuksi, mikosi, mabaraa katika maisha yako, na umekuwa ukihangaika huku na kule, unatibiwa siku mbili tatu, mwili wako unakuwa vizuri, lakini baada ya muda mfupi hali inarudi vile vile kama mwanzo. Basi unaweza ukatumia marashi kama kinga katika maisha yako. Yaani unakuwa unatumia haya manukato, inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kitu ambacho unaweza ukakifanya, ukitoka kuoga kawaida, unaweza ukawa unayapaka sehemu ambazo zinaonekana kwenye mwili wako pindi unapokwenda kwenye shughuli zako ama kwenda kuonana na umati wa watu wengi. Ama ukimaliza kuoga, unaweza ukadondoshea matone matatu katika maji ukaoga. Unachokiona hapa ni kichupa kidogo sana, lakini unaweza ukatumia hata miezi mitatu kikakaa, kwa sababu unajipaka kidogo sana sehemu zinazoonekana. Nikisema sehemu zinazoonekana, basi utashika kidogo, utapaka katika sehemu ya utosi kidogo, kwenye masikio kidogo, utavuta kwenye pua kidogo, utazungusha kwenye mikono kidogo, kwenye nyayo za miguu. Hivyo ndo sehemu hizo ambazo zinaonekana utakuwa unajipiga piga. Wale watu wa Zanzibar wanajua namna ya kujipaka marashi, kwa upaka kwa mbali sana. Yaani ukipaka kwa mbali sana yanasikika sana. Sasa mwanzo unapoanza kutumia, kama una vitu vibaya mwilini, unaweza ukaanza kuwa unajisikia kizunguzungu, kichwa kinauma, unatamani kulala. Na pia kama ulikuwa na tatizo la kufungwa ndoto, basi ndoto zako zitafunguka. Lakini hata kama ulikuwa unaota kawaida, basi unaweza ukaanza kuota maono yale ya kweli, kwa sababu pia tunapewa miongozo kupitia maono. Kwa hiyo pia maono yako yanaweza kufunguka pindi unapotumia hii maono. Utakayokuwa unayaona, yafuatilie kwa undani.
Pia inaweza ikawa inakuchosha. Usikate tamaa, itumie mpaka utakapoizoea ile harufu yake, yaani mpaka utakapoacha kuona hizo zoruba za kujisikia vibaya kwenye mwili wako. Lakini kwenye upande wa ndoto, njozi huwa zinafunguka sana. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, usije ukachukia kwamba oh, naota ndoto labda sijui za kutisha ama naota ni lazima ujue ni kwa nini unakuwa unaziota hizo, labda zinajirudia, ni habari gani ambayo unakuwa unapewa. Ni muhimu sana kujua. Kwa hiyo ni vema kuelewa hili ambalo ninalizungumza hapa. Hiyo ndo faida ya kwanza ambayo nimeelezea, ijapokuwa hapo pia nimeongeza faida ya pili kwamba kama pia ulikuwa umefungwa ndoto, basi inaweza ikafunguka. Kwa wewe ambaye ulikuwa unapata yale maono kila wakati, lakini mara ghafla yale maono yakapotea na huwezi tena kuona vitu vinavyoendelea siku za mbele. Yaani nazungumzia yule mtu ambaye alikuwa na kipawa ama kalama kubwa sana ya kuweza kuliota jambo jinsi lilivyo, na ni kweli kesho linatokea kama lilivyo, lakini mara ghafla ile hali ikapotea. Ndiye ambaye namzungumzia hapa kwa siku hii ya leo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha unapata kwa wewe ambaye unasumbuliwa na msongo wa mawazo, basi hakikisha kabisa unakuwa na hii miski, unaitumia kumasaji sehemu ya kichwa. Jitahidi kutafuta video zinazofundisha jinsi ya kumasaji kichwa. Basi ukiipata utaitumia hii miski kujimasaji kwenye kichwa chako, lakini pia unaweza kuwa unavuta harufu kidogo kupata ile taste ya harufu katika pua yako. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la msongo wa mawazo, basi hii inakuhusu. Kitu ambacho unatakiwa wewe ufanye, inatakiwa utafute hii miski na wewe unaitumia kuimasaji kwenye kichwa chako. Lakini jinsi ya kumasaji kichwa, hakikisha unatafuta video ambazo zitakuelekeza jinsi ya kumasaji kichwa kwa mtu yule ambaye ana tatizo la stress nyingi, msongo wa mawazo mpaka kichwa kinauma. Wale ambao wanakuwa na ugomvi katika familia, pia hii inasaidia sana kuleta amani katika familia. Kama wewe kwenye ndoa yako unakuwa na magomvi, basi unaweza ukaitumia hii ikakusaidia, uwe mwanamke ama uwe mwanaume. Kama mwenza wako anapiga piga kelele, mwanzo anaweza akachukia sana. Kipindi ambapo tu umeanza kuitumia anaweza akawa anachukia sana na ukaona kabisa kama anaongeza na ile hali ya kelele, lakini mwisho wa siku itakuwa kwa sababu kama ana kitu kibaya mwilini mwake automatic kitaondoka, kwa sababu hii unapoipaka wewe katika mwili, wakati mwingine unaweza ukagusana hata na mtu ile harufu ikabaki, na unapokuwa umeshika mkononi pia ukishika sehemu zingine pia unaacha harufu. Kwa hiyo kama na hii itakuwa inampata automatic, zile vurugu zitaondoka. Kwa wale ambao wanafanya kazi nje ya nchi, wako na mabosi zao, basi wanawasumbua, wanakuwa na kelele nyingi, pia unaweza kuwa unaitumia hii, itakusaidia kwa sababu hii pia inazuia vijicho. Wakati mwingine bosi wako anaweza asiwe anakuchukia, bali ni wale watu ambao umetoka hawataki uendelee, kwa hiyo wanakuletea tu ile zoruba katika sehemu zako za kazi, hata mazingira ya kawaida kama uko au unaishi hapa Tanzania, lakini ndo hivyo sehemu zako za kazi unachukiwa bila sababu, pia unaweza ukaitumia hii ikakuondolea hivyo vijicho. Na hii kwa mtu ambaye anakuwa anakufanyia vitu vya ajabu, pindi utakapokuwa unaipaka, hata kama utaenda kumtembelea utaona tu kabadilika, ama anaweza akakuchukia kabisa, pia asiwe anapenda kukusogelea sogelea kama utakuwa unaitumia. Kwa hiyo pia hii huwa inazuia wale watu wenye vijicho. Lakini pia wakati mwingine mtu anaweza asikusogelea kwa sababu naye pia ana hayo matatizo, inawezekana mwili wake hauko vizuri. Kwa hiyo mtu anayetumia hii pia huwa anaweza akapunguza watu kukaa naye karibu, kwa sababu si kila mtu yuko sawa katika mwili wake. Kwa hiyo wakati unatumia pia inaweza ikapelekea kwa watu wengine Hawataki kabisa hata kukaa nawe kwa sababu na wao miili yao hawako vizuri. Lakini pia tunakumbushana kila mtu anapaswa kujali afya yake. Kama afya yako iko vizuri, basi utakuwa una namna, itatakiwa tu utumie kama marashi mengine. Kwa hiyo hata mtu akisikia anasikia tu ni marashi, labda yeye hayapendi hayo marashi. Kwa hiyo hawezi kukwambia kwamba hayo marashi usiyatumie, hapana. Hamna mtu ambaye anaweza kumpangia mtu kwamba hayo marashi usitumie. Ehe, umeelewa? Kwa hiyo hivyo. Sasa kuna kipengele ambacho mlikuwa mnakisubiria kwa hamu kuhusiana. Hili ni angalizo kubwa sana kwa mtu ambaye anaitumia hii, akumbuke kunawa mikono yake. Narudia tena, mtu anaitumia hii akumbuke kunawa mikono yake. Usije ukajishika kwenye macho, na pia usije ukajishika sehemu zako za asili kujitawaza. Pindi umemaliza kujisaidia, sasa ukawa unajitawaza kabisa, unajishika sehemu ya tupu yako, awe mwanamke ama mwanaume, kwa sababu itapelekea muda huo huo upandishe hamu ya kutaka kufanya mapenzi. Kwa kama uko kazini utajikuta unatamani kurudi nyumbani kwa sababu ina joto la ajabu, lakini pia inaleta hamasa sana ya kutaka kufanya tendo. Ni sekunde, sio kwamba zitahesabu, ni sekunde, muda huo unaojipaka, sekunde tayari utasikia joto na ile hashki ya kuelekea kufanya mapenzi. Nikasema nitafundisha mwisho kwamba watu wengi wanaijua kwa ajili ya kuongeza hamu ya kufanya mapenzi. Sasa kuna baadhi ya watu wanaitumia katika kufanya mapenzi, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaitumia pia kama tiba. Wanasema pia inawasaidia katika masuala ya fungus, lakini mimi huwa sishauri sana kuingiza kitu chochote sehemu ya uke ama sehemu ya ume. Huwa sishauri vitu kama hivyo, kwa sababu wakati mwingine kila mtu na allergy zake, unaweza ukatumia ikaleta tatizo, lakini watu wanatumia kuongeza hamu, lakini pia na kutibu hayo maradhi kama ya fungus. Hii ukiitumia wakati wa tendo, kama nilivyosema, ukiishika kule bahati mbaya ama ukiiweka sehemu ya tupu yako kwa kudhamilia, dakika, yani dakika tu tayari mtu alishapagawa, na atakaposhiriki na wewe basi ataona joto la ajabu na pia atasikia hamu, yani atasikia ule utamu wa ajabu. Lakini angalizo kwa wale watu ambao wanapenda kujaribu mambo, kwa sababu moja, mtu mwingine unaweza ukaitumia hii kulingana na harufu ambayo inatokana na hii miski, anaweza asishiriki kabisa na wewe tendo kama kichwa chake kiko vizuri, kama nilivyosema kwamba haipatani na mtu ambaye ana matakataka mwilini, ana vitu vibaya mwilini, kwa hiyo anaweza akakuchukia asishiriki tena na ikawa ndo mwisho wewe na yeye. Kwa wakati mwingine angalia, msipende ile kujaribu jaribu vitu, lakini kwa wale ambao wamezoea kutumia waendelee kutumia. Mimi simshauri mtu atumie ama asitumie. Nimeshasema jinsi ambavyo inafanya kazi, lakini pia nimetoa angalizo. Na utaniuliza pia inatokana na nini? Hii inatokana na mnyama algazi. Hii inatokana na mnyama, kwa hiyo ni mafuta ya mnyama. Inapatikana wapi? Unaweza kwenda kuipata kwenye maduka ya vipodozi, lakini pia unaweza kwenda kuipata kwenye maduka ya kisuna, na pia kuna watu ambao huwa wanauza, na kama ukikosa pia unaweza ukaagiza pia kutoka kwangu na ukaipata tu bila shida yoyote ile. Leo nimezungumzia hii, nitakuja nizungumzie hizo miski nyingine. Miski, kuna miski pia ya unga, hiyo nimesema kuna nyeusi, kuna nyekundu, zote hizo ni miski, lakini pia zinakuwaga na matumizi yake pia zaidi, na wakati mwingine kuna vitu vinaendana kama kawaida. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na bye bye.